Pride.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Twende pamoja.
Ukatili Tanzania sasa basi.
Zifiukuki.
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Asante, nimeiva sana. Mheshimiwa Waziri, hawa mabalozi wamenibadilishia ajenda katika maisha yangu. Nilikuwa ni mtu wa kucheza sana filamu za kutishatisha mara kuchekesha watu, lakini sasa hivi nimeiva kwenye upande wa uzalendo kuhakikisha kwamba ninakwenda kupambana kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini pia kuhakikisha Watanzania wote wanaweza kuzijua fursa, tukiamini challenge kubwa ambayo imekuwa ikiwakuta Watanzania wenzetu ni kutokuwa na information, kwa maana ya taarifa, kipi kinapatikana wapi na watu wakienda watapata nini waweze kujisaidia. Nisiwe mwongeaji sana kwa sababu sio mkutano sio wa kwangu, Mheshimiwa Waziri. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo. Taasisi ya Foundation for Ambassador Gender Development Initiative FAGDI, ambao ni mabalozi wa wizara, tupo bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha tamasha la kitaifa la kutoa huduma na kutangaza shughuli za serikali na wadau kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Tamasha hili linafahamika kwa jina la Tanzania Development Festival TDF, chini ya kampeni ya Twende Pamoja, lakini ndani yake pia imebeba Zifiukuki ambayo ndio slogan tumekuwa tukiisema hapa. Kwa kufanya uhamasishaji nchi nzima. Aidha, FAGDI imejipanga vizuri kutekeleza kampeni hii kwa kushirikiana na wizara pamoja na wadau wote wa maendeleo. Nikisema wadau wote wa maendeleo, Mheshimiwa Waziri, wewe umekuwa kinara wa kuunganisha nchi, umekuwa kinara wa kuunganisha jamii, umekuwa kinara wa kuwaleta wanawake, vijana, wazee na watoto sehemu moja. Na sisi huku tumekuwa tuna timu nyingi za makampeni, kuna watu wa SMAUJATA, lakini kuna sisi mabalozi. Mimi nikiwa kama founder na mkurugenzi wa FAGDI, naomba nikuhakikishie leo mbele ya wanahabari, sisi kama mabalozi tuko tayari kushirikiana na chombo na taasisi yoyote ambayo tu imebeba ajenda ambazo wewe umetukabidhi, ambazo ni ajenda za Mheshimiwa Rais. Vile vile tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wanaoendelea kushirikiana na sisi katika kufanikisha kampeni hii, na shukrani zetu za dhati ziende kwa Mr. UK. Mr. UK, Mheshimiwa Waziri, wamekuwa wakifanya tamasha la Mr. UK Marathon, lakini kwa ushawishi wa mabalozi wako hao unaoona mbele waliweza kuwafata, kukaa nao na kuzungumza nao, na Mr. UK Marathon ya mwaka huu wa 2023 inakwenda kubeba ajenda ya ukatili, kwa maana wananchi watakimbia kwa ajili ya kupinga na kuunga mkono ajenda ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, na tunaendelea kushirikiana nao vizuri kabisa. Lakini tuna Kigezi Strong Women ambao unawaona wako pale, ni mama zetu, wanaongozwa na dada yetu Jessica. Kiukweli, Jessica alikuwa ananifahamu mimi kama msanii na mimi namjua kama mdau, lakini siku ambayo nimekutana naye tena nikiwa shooting Coco Beach, nikamwambia mimi ni mwenyekiti wa mabalozi wa kupinga ukatili. Akasema hapo ndo unapoenda kuungana na mimi, na toka siku hiyo hawajawahi kutuacha, iwe usiku iwe mchana, muda wote. Wakati mwingine tunawasumbua, tujui hata wako katika mazingira gani, lakini wanapokea simu, wanatushauri na tunakwenda nao pamoja, na wamekuwa mchango mkubwa pia katika kufanikisha hili la leo. Lakini tuna WiLDAF. WiLDAF wamekuwa watu wa kutuunga mkono, wana changamoto nyingi nafikiri za wenyewe za majukumu yao. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, uendeshaji wa taasisi nyingi unakuwa na mambo mengi, lakini wamekuwa ni watu wetu. Dada yetu yule amekuwa akitunga mkono, kutushauri na kutuhakikisha tunafikia malengo. Kwa hiyo sisi kama mabalozi wa wizara tumeendelea kupata nafasi nzuri ya kupokelewa kwenye hizi taasisi ambazo kimsingi Mheshimiwa Waziri wewe ndio ulitutambulisha katika hizo sehemu. Lakini tuna watu wa SOS. Ukiwatajia mabalozi hawa watu wa SOS wanaweza hata wakaanza kulia kwa furaha. SOS safi.
SOS safi. Safi. Mheshimiwa Waziri, SOS wanaongoza kwa sisi kwanza kutuchukua kama sehemu ya kwao. SOS wameweza kutupatia training, SOS wameweka mipango mkakati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja na wao katika hizi kampeni tunazoenda nazo, na katika vikao ambavyo tumekaa nao tumekubaliana na SOS kwamba katika kipindi hichi cha Kwaresma na mpaka kufika kwenye mwezi wa Ramadhani tutaanzisha kampeni mbalimbali za kuhakikisha tunawasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia haya ni maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, ulisema tuanze kuambia wananchi wasitoe ile misaada mabarabarani, kwa sababu ile ni misaada ambayo imekuwa kama ni biashara za watu. Tuhakikishe misaada wananchi tunawaambia wapeleke kwenye senta husika. Na SOS wamekubali kushirikiana na sisi kubeba hiyo ajenda, na tunakuhakikishia hawa wako vizuri sana Mheshimiwa Waziri, hawana dhambi akitoka Yesu anakuja.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Tanzania oye. Oye. Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Oye. Dr. Samia oye. Oye. Tunasema oye kwa sababu bila yeye kwa kweli tusingekuwa mahala hapa. Ubunifu wake na hekima zake kwamba aunde hii wizara ndio imekuwa ikikutanisha na jamii, na jamii inaposhangilia zile huduma za hii wizara basi ijue kabisa kwamba inamshangilia Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeifanya hii wizara iwepo. Na washukuru wote kwa kufika hapa. Hii ni ishara kuwa wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ni wizara ya jamii. Kila mara tumekuwa tukibisha milango kwenye jamii, jamii inatupokea, maana wameelewa ni wizara yao na wanaihitaji sana. Niseme kwamba kwa jamii inavyoipokea hii wizara imemheshimisha sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kumpa nguvu ya kwenda mbele kuzikabili changamoto zote ambazo zinazunguka sio tu Tanzania bali dunia yote. Leo tuko hapa kwa ajili ya kusoma taarifa kwa umma ambao utangulizi umeweza kutolewa na Bwana Simoni Mpagato hapa, CEO wa FAGDI, na Nyamala amegusia. Sasa mimi nitakwenda kina zaidi, lakini nitakapomaliza nitahitaji maswali ya wanahabari ili wakienda kuandika waandike kitu kizuri sana. Yale nitakayoweza kuyajibu hapa kwa hapa nitayajibu, yale mengine ambayo nitayachukua, kwa sababu swala hili ni la kisekta. Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii hatuwezi kuendeleza jamii kabla elimu hawajafanya vizuri, na elimu hawawezi kufanya vizuri kama sisi hapa maendeleo ya jamii, wataalamu hawa na ustawi wa jamii watakuwa wako upande, sera ya elimu inawapita pembeni, maana wao ndio daraja kati ya mawizara na ile jamii kule. Wao ni wana taaluma za kwenda kuishape jamii ikae sawa kupokea sera za elimu. Afya haiwezi kwenda kule ikasikilizwa na wananchi wakazuia, kama maendeleo ya jamii hata ibeba ile sera aende nayo akawashape wananchi. Ndio wizara hii inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tutapata wagonjwa wengi badala ya kuzuia yale magonjwa yanayozuilika, kwa sababu maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii hawajashiriki kushape zile fikra zao. Lakini ukisema habari ya maji, vyanzo vya maji havitaheshimika na wananchi, kwa sababu mshawishi mwananchi, balozi wa fikra za wananchi anayeunganisha sera na fikra za wananchi anafanya kazi yake vyema. Kwa hiyo tutatumia gharama nyingi sana kuziendesha hizi sekta zingine hapa kwenye maendeleo ya jamii ambapo jamii ipo, kama kutakuwa hapajawa daraja zuri. Utaongelea labda biashara na viwanda na teknolojia. Nani akaongea na wale wananchi wasioamini kwenye biashara? Amezoea tu yeye analima, mvua isipokuja analalamika, fursa zingine hazioni za maendeleo ya kiuchumi. Lazima kuna mtu atangulie kule aende kumueleza hizi habari ili aelewe. Huyu mwingine tuseme wizara gani? Miundombinu. Itajengwa miundombinu, hawatatunza wala hawataelewa kwamba kwa kutokutunza ile miundombinu ni kwamba wanapunguza bajeti ya sekta fulani ya huduma, kwamba kile kitu tungekitunza kingedumu miaka mingi, kwamba kisingeweza kubeba tena fedha nyingine kule hazina. Kwa hiyo unaweza ukaona maendeleo ya jamii ni sekta pana sana. Kwenye kilimo utawakuta, kwenye mifugo utawakuta, kila mahali utawakuta. Kwa hiyo leo tunaisoma hii press tukiendelea kujipanga mwishoni mwa Aprili kuzindua tamasha ambalo litatembea nchi nzima likianzia na maeneo yasiyofikika. Juzi nimetoka Kilimanjaro kwenye soko la Kibororoni, soko la Mbuyuni. Baadaye nikapita Manyema. Siku hiyo hiyo nikapita Mji Mwema. Siku hiyo hiyo nikaenda Majengo. Siku hiyo hiyo nikaenda Moshi DC kule kunaitwa Mabogini. Site kama 5. Chukua najaribu kuangalia, je, wananchi wanafahamu? Wapo, lakini walio wengi hasa wa makundi maalum hawafahamu, na wamesema wao wenyewe. Hasa hii hali sio nzuri, lazima tuone namna ya kufikisha zile sauti za fursa kule kwa wananchi wote wajue. Wa kuweza aweze afate utaratibu, wa kushindwa tujue kwa nini kashindwa, tumjenge mpaka azipate. Ukiacha 10% ya mikopo ya kina mama kwa riba nafuu tunayoisema, ukiacha sijui sheria inayowafanya wale makundi maalum waweze kupata fursa za manunuzi na kuzitumia kule kwenye halmashauri zetu, kwamba 30% ya zile fursa zimetengwa, manunuzi yale yafanywe na makundi maalum. Wangapi wanajua? Mbona kama vile haitekelezwi tangu sheria ianzwe? Nani atawaambia? Ni wale Watanzania kama nyinyi ambao wataelimishwa, alafu waende wakawaambie Watanzania wengine kokote kule nchini. SMAUJATA wataingia hapa na wenyewe waelimishwa, waende kule wakaseme. Hapa tunaongelea habari labda ya mikopo mingine ya benki ya biashara kwa wanawake, wangapi wanajua? Lakini kuna mikopo mingine iko kwenye benki mbalimbali kama NMB na benki zingine ya riba nafuu, wangapi wanafahamu? Wananchi walisema hatufahamu, hatufahamu, hatufahamu. Sasa kwa nini hamfahamu? Sababu ziko nyingi, sisi tusio walalamikaji wa hizo sababu, tuangalie mbele. Tunaunganaje kwenda kule? Kila mtu mwenye nia njema anaunganishwaje? Nimefurahi sana kumsikia kaka yetu Mandonga, mtu kazi. Yupo naye kufanya promotion. Je, wengine ni kina nani ambao wataingia kwenye historia hii ya operation Fungua Fikra za Wananchi? Tuachie maendeleo ya jamii peke yake? Tuachie ustawi wa jamii peke yake? Hapana. Twendeni wote. Wale ile timu ya mnyama wako hapa na ile ya wananchi. Mpo? Nyie ndio nani? Wananchi? Na mnyama? Sasa nyie wananchi oye! Mnyama oye! Sasa hizi oye hizi za sauti kubwa namna hiyo hapa nchini zinatakiwa zituambie zinabeba asilimia ngapi ya sauti zao kupeleka haya mambo, na tunawapa content gani? Huu ndio Utanzania, huu ndio uzalendo. Wale watu maarufu wanasema mimi ni maarufu kwenye anga hii na anga hii. Hebu tafakari, tunakuomba, unabebaje umaarufu wako? Tunapenda kwenda kwenye mabenki ya biashara au kwenye taasisi za kibiashara, tunasema kwamba inatoa CSR, si ndio? CSR, Corporate Social Responsibility. Sasa mara nyingi tunafikiri ni hela, lakini sisi tunahitaji CSR ya sauti yako, Corporate Social Responsibility ya neno lako, sauti yako. Wewe unajua mimi nasikilizwa sana, sema neno. Tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza azma ya kuiunda hii wizara. Wananchi wale wanaosema sielewi, sisikii, ni wafuasi wako, wasikie. Utakuwa unajitengenezea Tanzania njema na uzee mwema na heshima kwako kama shujaa wa safari ya maendeleo. Lakini hatutakwenda na ajenda hii peke yake, tutakwenda na kupinga ukatili. Ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Sio tu unamkatili mtu anaumia anakwenda hospitali. Si tu kwamba unamfanya apate magonjwa kuambukiza na majeraha ya kisaikolojia, inakwenda kukatili mpaka moyo wake, ule utu wa moyoni unabadilika, anakuwa hana mapenzi. Iko ndefu hivi, tunairudishaje nyuma? Kiuchumi peke yake? Ndiyo, uchumi inaonekana ni sehemu kubwa sana, lakini pia tumaini gani jipya, alternative solution ipi tunampa? Mmeongelea mambo ya wazazi, malezi, viongozi wa dini, tunawashirikishaje kwenye hili tamasha? Lazima wapo makonsenti ya kuimba nyimbo za dini mbalimbali na mawaidha mbalimbali yanabebwaje na hili tamasha? Tunafikaje maeneo ya pembezoni? Ukerewe tunaendaje? Tunafikaje Mafia? Tunafikaje Longido kule Loliondo na maeneo mengine mengi ambayo yako pembezoni? Hii ndio kazi ambayo tunaianza hapa kupitia vitamko. Basi baada ya kusema hayo, nadhani itoshe kusema kwamba ni Watanzania sisi Tutakayejenga Tanzania imara mpya yenye watu wenye fikra sahihi kwa maendeleo ni sisi. Hautatoka mwongozo Ulaya, wale wana jamii zao na mambo yao, mambo ya kujenga fikra nzuri za Watanzania, mioyo mizuri isiyo na ukatili, fikra zinazotambua fursa ambazo ziko kule. Nilikuwa naenda Sabasaba ground siku moja, nilizunguka mabanda mengi, nilijifunza fursa nyingi mpaka mimi nikashangaa, nikasema na mimi sijui hizi, kwani imekuwaje? Kumbe ni coordination. Nikaambiwa kuna fursa za bima mbalimbali za maisha. Mtu unaweza ukaweka leo, kesho Mungu akakuchukua. Kama uliweka miaka 5, 10, mtoto wako anarithi vile vile katika amount ile ile. Una wazo lako, wewe ni kijana, mna kikundi chenu, mnataka teknolojia fulani, mje mfanye mambo fulani Tanzania, mnaandika mradi wenu, nani anawafundisha? Muende muandike, alafu mnaambiwa huo mradi huo nendeni VETA au SIDO, na kwenyewe kuna mikopo, muende mfundishwe, mrudi hapa na document kama mmeiva, mtuambie mnataka teknolojia gani, tulipe sisi, tununue hiyo teknolojia, tuwaletee, tuwafundishe, tuwakabidhi, tuwafuatilie. Ni vitu vipo. Sasa Sabasaba ground tukienda, yale mabanda yamekaa pale, kazi yake ni kuchukua notebook na kupita banda baada ya moja, nielezeni mnachofanya. Ulimwengu wa fursa uko mwingi, watu wetu kwa nini hawazifahamu? Ndio maana ya ujio wetu hapa leo kwa utangulizi. Sasa nasoma haraka ili mtakapokuja na maswali niwe nimeshaweka utangulizi unaofunua atakayeuliza swali twende vipi. Taarifa hii ni kwa vyombo vya habari kwa umma kuhusu uzinduzi wa tamasha la wadau wa maendeleo kuelimisha jamii juu ya fursa za maendeleo ya kiuchumi. Ndugu wanahabari, mojawapo ya jukumu la wizara ni kushirikiana na wadau kuelimisha jamii kufahamu, kutambua na kutumia fursa za kujiletea maendeleo. Serikali kwa kushirikiana na wadau wake imeendelea kufanya juhudi kuhakikisha wananchi wanapata elimu na ufahamu juu ya uwepo wa fursa za maendeleo na umuhimu wa kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia ikiwemo ule wa kiuchumi na ukatili wa watoto. Hata hivyo, ufuatiliaji unaonesha wako wananchi hasa wa makundi ya wanawake, wajane, wazee na wengine wenye mahitaji maalum, elimu hii haijawafikia kikamilifu. Ndugu wanahabari, hatua thabiti ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuunda wizara mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum imechochea wadau wengi kujitokeza kushirikiana na wizara kupaza sauti ya kufikisha elimu kwenye jamii hasa ya makundi maalum ili wafahamu kikamilifu fursa zilizopo na kuweza kuzifikia. Hivyo, kwa kuzingatia mwitikio mkubwa wa wadau, wizara imeona umuhimu wa kuwa na jukwaa la pamoja la wadau wote wa maendeleo ili kuunganisha nguvu ya kuhamasisha mwamko wa jamii kutambua fursa za kiuchumi sambamba na kuukataa ukatili wa kijinsia na kwa watoto kama sehemu ya kampeni ya wizara ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Ndugu wanahabari, kwa utangulizi huo, leo tumekutana kuutangazia umma kuwa mwishoni mwa mwezi Aprili 2023 tunaanza utekelezaji wa jukwaa la wadau wote wa maendeleo kwa kuwaunganisha washirikiane kufanya matamasha endelevu ya pamoja ya kuelimisha jamii juu ya fursa za maendeleo ya kiuchumi, kuwapatia huduma stahiki za taasisi zao sambamba na kutoa elimu ya kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Tamasha hili endelevu na litakalozunguka maeneo mengi nchini litaitwa Tanzania Development Festival TDF, na kauli mbiu itakuwa zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Kifupi, zifiukuki. Zifiukuki.
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee.
Asanteni sana. Ndiyo kauli mbiu yetu. Ndugu wanahabari, utaratibu wa tamasha hili Utakuwa ni kuifikia jamii kwa elimu na huduma za kijamii zinazotolewa na taasisi za serikali na wadau wa maendeleo kutoka sekta binafsi pamoja na serikali, yani kwa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo mwananchi akija pale, labda anataka huduma fulani, atakuta ile taasisi iko pale. Wenzetu wa sekta zingine watakuwa tumeshashirikiana nao, anapata huduma, anakwenda. Matangazo pale yanatolewa, elimu inatolewa, tunasogeza karibu na wananchi. Utekelezaji huu unaunga mkono juhudi za mipango ya maendeleo ya taifa kwa jamii, mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto MTAKUWA, ambapo maendeleo ya uchumi wa jamii ni sehemu ya mkakati huo. Vile vile, tamasha hili endelevu linachangia malengo ya kampeni ya kitaifa ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Ndugu wanahabari, kupitia tamasha hili sehemu kubwa ya jamii itazidi kwa mikopo bila riba kwa makundi maalum. Wako watu hawajui, hawajui kabisa, wameniambia live wengi. Na tunapotoa taarifa hizi za habari tukumbuke kuna wenzetu ambao yani redio yeye anaweza akawa nayo, sasa anafungua saa ngapi, na akifungua anasikiliza nini huko, chaneli gani? Sio kwamba habari ikitoka hapa Dr. Gwajima amesema eti wa Tanzania wote milioni 60 na zaidi wanasikia. Kuna watu hawasikii. Tunawacha nyuma, tunawatengenezea mfumo gani ili waweze kusikia? Ndio maana tuko hapa. Lakini vile vile Watanzania watafahamu kuhusu huduma za mikopo ya benki mbalimbali kwa riba nafuu, huduma za bima mbalimbali kwa maendeleo, fursa za wanawake wajasiriamali kujengewa uwezo kwenye kuboresha bidhaa na vifungashio na kuunganishwa na taasisi za viwango vya bidhaa ili kukuza na kutumia teknolojia sahihi na rahisi ya uzalishaji. Watafundishwa huko. Mtu anakwambia mimi nauza asali. Asali ndiyo anairina vizuri alivyoifunga sasa. Sasa anajuaje kama kuna fursa hizo? Zinamfikiaje? Kwamba ukijifunza hapa au kuna taasisi hii itakufundisha, alafu utapata na masoko, utafungashiwa, utafundishwa na kufungasha vizuri. Watu wengi wanakuwa hawafahamu, kwa hiyo nguvu nyingi wanaitumia, wanapata kidogo. Lakini pia watafahamu Watanzania watakaofuatilia au kuja kuona tamasha hili, fursa za wajasiriamali wa makundi maalum kupata masoko ya huduma na bidhaa wanazozalisha kupitia maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, nafasi kwa makundi maalum kushiriki fursa za manunuzi ya umma kama nilivyosema awali, fursa na taratibu za wanawake kumiliki ardhi. Wanawake wachache wanamiliki ardhi. Wizara hiyo ardhi tumeiomba, itakuwepo, wataelezea na nyinyi mtakuwa mnafahamu, wananchi wataendelea kupata taarifa, lakini na fursa zingine nyingi kadri tutakavyoendelea kutangaza kuelekea uzinduzi wa tamasha hilo, maana kutakuwa na inventory list kabisa. Ukija hapa menu yetu ni hii, watajua. Na mimi nikateuliwa kuwa waziri na timu yangu, tukasema tuseme sasa vizuri. Siku ile mwanzo tulikuwa tunasema dawa tu, wagonjwa tu, enzi zile ule mlipuko ule maarufu, si ndio? Tuseme sasa hili tatizo vizuri. Tumepewa muda na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuanza kusema na kujenga ujasiri wa wananchi. Watu wamepata ujasiri wa kusema. Sasa inatafsirika kwenye jamii kwamba yanaongezeka sana. Yaani katika haya mnayoyaona bado hatujafikia ile 88% yanayotokea, mpaka tupande alafu ndio tuanze kushuka. Na ili tupande tuanze kushuka, lazima mifumo inayotakiwa kuelimisha watu na kuwaongoza watu wawe na ujasiri na uthubutu wa kusema wapi iimarike. Ndio tutasema hapa kwa rekodi hii hatuna sababu ya kusema matukio mengine yamefichwa, basi asilimia kubwa labda 90 inaripotiwa. Kama mnakumbuka, tulitoa takwimu mikoa mitano iliyoongoza mwaka 2021. Ilikuwepo Arusha, ikawepo na Ilala Dar es Salaam, ikawepo na wapi, ngoja niwape data.
Geita ilikuwepo, si ndio? Si kwamba ile ambayo ilionekana data zake ziko chini eti yenyewe haina ukatili. Ile mikoa ni kwamba ina mifumo mizuri ya kuripoti matukio haya ya ukatili, na mifumo yenyewe ni ipi? Sipati kwa haraka hizi data, sijui. Mifumo yenyewe ukienda kwenye jamii kuna kamati za ulinzi wa watoto na wanawake kuanzia ngazi ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa ndiyo kiongozi pale. Kwenye kata, weo mtendaji wa kata ndio kiongozi wa ile kamati. Halmashauri ni mkurugenzi wa halmashauri. Mkoani ni katibu tawala wa mkoa. Narudi kwenye jamii, kwenye mtaa huku na vijiji, ambako veo au meo ndio kiongozi wa ile kamati maalum ya kupambana kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, hata huo wa kijinsia tunaosema baba labda jinsia kike kumbe amekatiliwa. Mule ndani wajumbe ni yeye mwenyewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au serikali ya kata au serikali ya kijiji. Kuna mjumbe mtaalamu wa afya, kuna mjumbe mtaalamu wa elimu, kuna mjumbe mtaalamu wa ustawi wa jamii, kuna mjumbe mtaalamu wa maendeleo ya jamii. Mule ndani kuna kiongozi wa dini waliyemchagua wao, dini yoyote ambayo huko watu ni wengi na anasikilizwa pande zote. Mule ndani kuna polisi jamii, wale walioko kwenye kata, au basi kama ni mgambo ambaye yuko connected na hawa polisi jamii au kituo cha polisi fulani. Mle ndani kuna mtaalamu msaidizi wa sheria yuko humo ndani. Mule ndani kuna wataalamu wa tiba asili waliosajiliwa, kwa sababu wananchi wengi pia wanaenda kudanganywa kwamba huyu ni mtoa huduma za tiba asili, kumbe hajasajiliwa, anakwenda kuwadanganya vitu vingine. Mle ndani kuna wakunga wa jadi kama wapo wanatumika eneo hilo, au mkunga yeyote ambaye wanamtumia kama mshauri. Mle ndani kuna baraza la watoto wawakilishi wawili wa kiume na kike. Kuna vijana, kama kuna mtandao wa jumuiya ya vijana wako mle. Mle ndani kuna wanawake kutoka kwenye vikundi vya wanawake ambaye anaaminika humo ndani. Huwa tunasema watu mashuhuri. Watu mashuhuri, watu mashuhuri wako mule ndani. Wenye ulemavu, mwakilishi wa vikundi vya wenye ulemavu yuko mle ndani. Huu mwongozo uko Google. Ukienda wewe Google pale, sema hivi mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili, utakuja. Utapata ule version ndogo ambao ni summary. Nenda ukurasa wa 11 na 12, utaona haya nayoyaongea. Kinachotokea sasa, tulipounda hizi kamati, wananchi wanafahamu ndio kazi tunakwenda kuifanya. Hawa wenye ile kamati wanaujua wajibu wao. Niongezee na mjumbe mwingine wa NGO. Hizi NGO zote, non government organization, asasi sijui sio za kiraia hizi, asasi za kiraia, wajumbe wake wako mle ndani. Ukisoma ile timu ina watu mpaka 17. Hasa tutakapokuwa tunafanya hili tamasha tutakuwa tunaulizana uhai wa hapa, mwenyekiti njoo sema maneno mawili matatu. Nikaenda mimi field. Nikiwaambiaga watu najiita field marshal, sio kwamba field marshal wa kivita na mabomu na manini. Napenda kwenda field. Watu wengi kule field hawafahamu uwepo wa hizo kamati. Tuliachana wapi? Ndio tunaleta tiba kupitia hii wizara, kupitia sauti zenu. Zile kamati zifahamu wajibu wao, tutaziwezesha zile kamati, wananchi wazijue. Ukiacha hizo kamati, mfumo uko hivi: nenda kwenye mashule ya primary na sekondari, panatakiwa kuwe na madawati ya ulinzi wa watoto. Mwongozo tuliuzindua mwaka jana Juni. Je, wamezindua au hawajazindua? Huku kwenye tamasha tutakuwa pia tunafanya na ufuatiliaji. Sasa tutawaalika, watakuja. Tuna
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.